Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu katika makala maalum ambapo leo makala hii imeangazia changamoto zinazowakabili wafanyabiashara katika soko la Kibanda Maiti. Msimulizi ni mimi Asha Ahmed Omar. Serikali iliamua kujenga soko la Kibanda Maiti kwa lengo la kuwahamisha wafanyabiashara waliopo Kijangwani, ambapo awali eneo hilo lilijengwa kwa lengo la kutumika kama kituo cha daladala. Soko la Kibanda Maiti lina uwezo wa kuchukua wafanyabiashara takriban 2000. Lakini Al Fatah TV ikataka kujua lengo la kujengwa kwa soko hilo ili kukuza biashara limefikiwa.
Sasa kama hapa kuja kuwa na daladala, hata kama utakuja mnada bado soko litaendelea kuyumba na serikali itakosa mapato, kwa sababu lengo wamejenga hivi kwamba wamejenga hivi watuboreshea wafanya biashara, sisi tuuze na wao wapate mapato. Sio kama hivi tunafanya biashara mwezi wangapi, ile hela kulipa ushuru mtu tunashinda.
Mitaji ndio ishakufa, na ndio maana unaona banda lote jeupe. Angalia, soko lote jeupe halina watu. Watu mitaji ishakufa, vilobakia kwenye maturubai ndio vishaoza, watu wamekaa nyumbani.
Biashara ni ngumu sana, ngumu sana. Sasa hivi nilikuwa na msingi wa milioni 1, sasa hivi zimebakia 200,000. Yaani kinachochangia kuwa biashara ngumu, kwanza jiografia ya soko letu ni mbaya. Yaani soko limepangwa vibaya.
Kwa vipi?
Hapajulikani panapouzwa mchele, hapajulikani panapouzwa tungule. Kwa hiyo ni shaka la bagala tu. Kwa hiyo ni ugumu kusema la kweli. Tunahitaji soko letu lipangwe ili liwe, ili tufanye biashara.
Wengi wa wafanyabiashara wanaona kufa kwa biashara katika soko hilo kunatokana na kukosekana kwa mnada sokoni hapo.
Mi nawaza kama watu wengi wanavyowaza, yani uje mnada, kwa sababu mnada utasaidia yani kwa kuna population kubwa ya watu watakaoingia hapa sokoni. Sasa kama population itakuwa kubwa, na hisi kutakuwa kuna movement, watu watakuwa wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Sasa itapelekea watu kununua bidhaa kila sehemu.
Mnada hamna, kwa tunategemea ndio uje huo mnada, pengine biashara inaweza ikakua.
Hafidh Amir Haji ni mwenyekiti wa wafanyabiashara, anakiri kuwepo kwa changamoto ya kibiashara katika soko hilo.
Swala la biashara ni ngumu, tena ni ngumu kweli kweli. Tukiwaangalia wafanya biashara wanajitahidi kadiri iwezavyo, lakini kulingana na kukosa population ya watu kuingia hapa sokoni ndio inakuwa tatizo, kwa sababu tuna uzoefu wa masoko haya. Ili soko liweze kuoperate vizuri, liweze kufanya kazi vizuri, basi ni lazima ipatikane magari ya mashamba yao yanaingia hapa sokoni. Bila ya kuingia gari za shamba na kushusha mizigo, hii itakuwa ni zero.
Mwenyekiti anasema watajitahidi kuiomba serikali ili kuhakikisha kila lililokusudiwa linatimia.
Mimi nitoe wito labda kwenye serikali itusaidie, iwaonee huruma. Serikali imewekeza hapa kwa pesa nyingi. Hizi ni pesa za walipa kodi. Hizi ni pesa inatakiwa irejeshwe income serikalini, ikainvest sehemu nyingine. Sasa kama serikali watuangalie angeli hivi vizuri hivi, tutakuwa ni shida.
Dalali ni jina maarufu katika sehemu za masoko na hata mitaani. Na ili biashara za mnada ziende, madalali ndio wanaohusika. Abdallah Mkombe Usi ni dalali katika soko la Kibanda Maiti, naye anakiri kuwa ili soko liwe na mzunguko wa biashara, mnada ni kitu muhimu.
Mnada unabeba watu na biashara inafanywa na watu. Pasipo na mnada ndo mabanda yamelala, kwa sababu watu wanakuja kununua vitu. Hawezi mtu kuja hapa akasema anakuja nunua mbatata kilo 1, kilo 2, siku zote litakuwa genge. Lakini unapokuja mnada, kaja asubuhi mwenye kigenge atapata kununua na kitu chingine.
Licha ya changamoto zinazowakabili wafanyabiashara wa soko hilo, lakini wanunuzi nao wana yepi?
Mazingira kidogo afadhali, isipokuwa mvua kidogo zinatuathiri. Unajua ndo tunaepukana na maradhi ya kipindupindu, lakini ukiangalia hali kidogo tope tope, sasa inakuwa haileti picha nzuri kidogo kutokana na hali ya mazingira. Maoni yangu serikali inaambia izidi kuboresha ili mahitaji ipatikane vizuri na soko liwe liko safi, hakuna usumbufu wa tope tope.
Mazingira yanaridhisha, labda mvua ikiwa ikinyesha kama hivyo ndio hivyo mazingira yanakuwa machafu kutokana na maji unakuta yanajaa kama hivyo. Soko limejengewa lakini huku chini halina mandhari nzuri. Kama serikali itakiwa iliangalia hili soko kipindi cha mvua ilitengeneze vizuri, ili hata wanaoweka bidhaa chini chini ambao hawana meza wasikutwe na maji ya mvua kwa ajili ya kuepuka na hali ya kipindupindu, kwa sababu sehemu kama inaingia watu mbalimbali, watoto, watu wazima, maji kama hivi yakijaa kama humo hampitiki.
Panapo wengi lazima kuwe na kiongozi. Juma Ambare Abedi ni mkuu wa soko hilo, anatolea ufafanuzi changamoto zilizoelezwa na wafanyabiashara katika soko hilo.
Changamoto ulizoambiwa na wafanyabiashara tayari tumezifanyia kazi, na hilo linatokana na kwamba hii changamoto unayoona sasa hivi kwamba tayari mnada tumekwisha ukamilisha. Time yote kuanzia sasa hivi mnada unaingia katika soko letu la Kibanda Maiti, na mazingira yote tayari tumeyaweka yako katika hali ya utayari kwa ajili ya kupokea huo mnada. Na suala hili la changamoto la kifusi tayari tusha organize na watu husika wa hiyo department, na time yote hapa tunaingiza kifusi kwa ajili ya kuweka sawa, ili kesho tukianza huu mnada, hii eneo la katika mnada liwe katika hali ya utayari kufanyiwa kazi.
Na hapa ndio tamati ya makala hii kutoka Al Fatah TV, ambapo leo tumeangazia changamoto za wafanyabiashara kutoka soko la Kibanda Maiti. Msimulizi ni mimi Asha Ahmed Omar.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.